So umesema alikuwa mshikaji wako.
Yeah.
Sasa hivi hamzungumzi kabisa. Hamna tena huo ushikaji baada ya kutoka.
Nah, nah, nah.
No, okay. Hii line ilikujaje kwenye hii ngoma?
Hii tulikuwa kijijini ndani ndani huko. Tulikuwa wapi vile? Tulikuwa hii verse nimeandika tukiwa Ifakara au Mbinga, sio wapi wapi?
Kutoka Ruvuma kwenda Ifakara.
Ruvuma eh.
No, okay.
Yeah.
This year.
Yeah, tulikuwa tunaenda kwenye show ya Chino.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, tulikuwa tunaandika bars njiani. The feeling was to make it clear like I'm always the biggest. Yani hata ukiniambia nini.
Mimi nimeanza kuandikwa Hombolo, Singida, Iringa, tulikuwa tunazunguka, tulikuwa tunatoa yetu Desemba mwaka jana.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia watu walivyokuwa na sababu pengine walikuwa wanahisi mimi nahitaji msaada kipindi ambacho mimi tayari niko pale na niko tayari kuwapa watu wengine misaada. Umeelewa? Kwa hiyo I was trying to make it clear like mimi sikuwa nahitaji msaada ila tulikuwa tunaunganisha nguvu, ni kama vile ulivyokuwa unaona mtu che sasa hivi niko na Moko, umeelewa bwana?
Yeah.
Safari ni ndefu, umeelewa bwana?
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima watu waelewe, lakini nimejaribu ku make it clear ili wajue kwamba hata mwenyewe kwa muziki mimi nilianza kabla ya mwana, au sio bwana? Mimi nilikuwa pia nilikuwa ni shabiki yangu, alikuwa anasikiza Madude, anakubali mwenyewe kwamba huu Mnyamwezi.
No, yeah.
Ndio maana hata akanitafuta tukawa akawa na Mnyamwezi, umeelewa bwana? Kwa
Oh yeah.
Yeah, oh yeah.
hiyo that's what it is, you understand?
Yeah.
Yeah, lakini no hard feelings, kila mtu afanye mambo yake na sisi we are good.
Jambo liendelee.
Yeah, big energy.
Au sio?
Oh yeah.
Usinijaji eh?
Big time. Big time.
Usinijaji, all right.
Yeah.